Sababu tukiomba Mungu atatupa neema na hekima ya kufanya kama anavyotaka yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Shida yetu kubwa imekuwa tunafanya sisi kulingana na uwezo wetu, werevu wetu na nguvu zetu, na hatuendagi mbali. Semeni amen. Tusipomuomba Mungu neema na nguvu na hekima, hatuendi mbali. Na ukitaka kujua ukweli, uliza Abraham na Sara. Uliza Abraham na Sara. God is good. Walipoona wamekaa na hawajabarikiwa na mtoto, walifanya nini? Walitumia hekima yao. Sara akamwambia Abraham, "Tupate mtoto, tupate wapi?" Tumsifu Yesu Kristo. Walitumia hekima, mbinu yao, werevu wao, si ni kweli? Lakini werevu wao uliwapeleka mbali? Hapana, kwa sababu aliyezaliwa hakubarikiwa na Mungu, hakuwa mtoto wa baraka. Ndipo Mungu alipogoja na walipoendelea kugoja mpaka wakati wa Mungu ulipofika, Abrahamu alipokuwa miaka 100, ndipo Mungu akamwambia, "Nitakubariki, nitakubariki na mtoto." Alipoambiwa hivyo alifanya nini? God is good. Kuna mambo ambayo umekuwa ukiomba na unaona imechelewa, na leo ukiambiwa itafanyika. Abrahamu alifanya nini? Abrahamu alicheka, baadaye Sara akacheka, na ndiyo maana baada ya miaka 100 walicheka kwa ukweli, na ndiyo maana jina Isaac maana yake ni kucheka. Walicheka kwa dhihaka, lakini sasa wanacheka kwa furaha. Kwa